Kwingineko, wizara ya Leba imeahidi kushughulikia maslahi ya raia wa taifa hili wanaofanya kazi nchini Saudi Arabia kufikia mwezi Januari. Waziri wa Leba Florence Bore na katibu wa wizara hiyo Peter Tum waliiambia kamati ya seneti kuhusu leba kwamba wizara hiyo inakabiliwa na changamoto za kifedha na hivyo kutatiza jitihada zake za kufuatilia maslahi ya Wakenya na kuwalinda wale wanaofanya kazi katika taifa hilo. Na kama tunavyoarifiwa na mwanahabari wetu Gichuki Wachira, maseneta wanataka mwanasheria mkuu kuharakisha mswada wa sheria kuhusu usimamizi wa wafanyikazi wanaopeleka huduma zao nje ya Kenya.
Officers, because the government officers.
Kamati ya Seneti juu ya Leba iliwaalika wakuu hao wa Wizara ya Leba kuanika hadharani mikakati inayotumiwa na serikali kulinda Wakenya wanaofanya kazi huko Saudi Arabia. Waziri wa Leba Florence Bore pamoja na katibu wa wizara hiyo Peter Tum walisema kumekuwa na changamoto la kifedha na hivyo kutatiza juhudi za kuwalinda Wakenya wanaofanya kazi ughaibuni.
We are hitting a reset button. We have a new administration that has come in. We are going to focus on the budget. We are going to focus on the teams that are going to help us, go for fact-finding mission in Saudi Arabia. And I think by January, February, we will be having answers for all these questions.
Shilingi milioni 60 zilizotengewa Wizara ya Leba kuanzisha vituo salama kwa Wakenya walio taabani huko Saudi Arabia yadaiwa hazitoshi kushughulikia zaidi ya Wakenya 200,000 wanaoishi katika taifa hilo.
Countries that take their citizens seriously will know where each citizen is outside the country and what they are doing, so that in the event of a distress and there will be need for evacuation, they know how they will evacuate people, where they evacuate them from.
Apart from the underfunding is that we also have few staff. We are talking about having one attaché in Emirates, we have one attaché in Qatar, we have one attaché, labor attaché in Saudi Arabia.
Even the labor attaches that we have at the moment, we are not able to pay because of lack of funds. And we had anticipated that in Saudi Arabia, we wanted another 3. Yeah, because that country is too big, the labor attaché that is there is not able to cover the whole place.
Wizara ya Leba imekamilisha sera ya kitaifa kuhusu usimamizi wa wafanyikazi wanaopeleka huduma zao ughaibuni na kubuni mswada wa sheria ya usimamizi wa wafanyikazi hao kwa lengo la kuhakikisha taratibu salama na kiustadi za uajiri wa wafanyikazi. Maseneta sasa wanataka mwanasheria mkuu kuharakisha stakabadhi hizo mbili na kuziwasilisha bungeni kwa mijadala. Gichuki Wachira, Darubini.